Karibu tena mpenzi mtazamaji katika channel yetu ya Sakina YouTube channel. Leo ni Jumatano, Januari 1. Hivyo nasemagaje? Heri ya mwaka mpya. Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Natumaini umebarikiwa na masomo haya, na leo tupo ndani ya wiki hiyo hiyo ambayo tutakuwa tukijifunza kuhusu waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Tumeshaona kwamba sio kwamba tu Mungu anatupenda like anabagua katika upendo, anatupenda wote. Lakini sio tu kwamba anatupenda wote, anatualika na sisi tumpende. Na pia sio tu kwamba anatualika tumpende, yani huo upendo ni wa bure na yuko tayari kupitia chochote. Tumeshaona yani hata kufa msalabani, hata kumtuma mwanae, hata yani yuko tayari kufanya nini kwa namna yoyote ili tu tuwe salama, tuokoke. Huo ni upendo wa namna gani? Lakini sasa tutaona waitwao ni wengi bali wateule ni wachache.
Chache.
Karibu tujifunze pamoja. Nyosingo, tupatie ombi.
Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tunakushukuru tena kutupa siku nyingine ya kujadili maneno yako mazuri. Endelea kuwa pamoja nasi, kwani tumeomba ni katika jina lililo jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina.
Amen.
Waitwao ni wengi bali wateule ni wachache. Sana sana tutakuwa kwenye Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Tutakutana na nadhani ni mfano huu, ni mfano au ni kisa? Ni kisa mfano.
Mithali imetajwa ni mithali.
Ni nini? Mithali. Sio ndio ile wanaita mifano? Haya. Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi wa 14. Fungua tusome pamoja hapo, alafu tuone. Je, we ni mteule au ni kati walioitwa tu lakini sio wateuliwa?
Mathayo 22 fungu la kwanza mpaka la 14 anasema, Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi i tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema. Harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache.
Amina. Hapa tunaona vitu tofauti hapa, vitu kadhaa. Cha kwanza kuna sherehe, sio? Na kuna watu wamealikwa, lakini hawa watu hawajaenda, wameenda na mambo yao. Kwa hiyo kuna hawa waalikwa wa kwanza, waalikwa yani Tunasema nini? Waalikwa rasmi.
Wageni waalikwa rasmi wana kadi.
Waalikwa rasmi. Unawezekana hata wana kadi au wana zile sijui ndio vismart ile una scan sijui. Yaani wenyewe wana mwaliko rasmi kabisa, special kabisa.
Special guest.
Lakini sasa wakagoma kuja. Na sio tu kugoma, hata mtu aliyetumwa kuwaita walimfanyia nini? Jeuri.
Jeuri.
Haya, tunatoka hapo tunakutana na watu sasa, ile waalike tu mtu yoyote. Sasa wakaalikwa watu wote, tunakutana na kundi la wote.
Ile kundi la wote.
Sasa unajua kuna kitu ambacho kimenigusa hapa kwamba wamealikwa wabaya na wazuri. Kwa nini watajwa kwamba wamealikwa wote, yani wabaya na wazuri? Kwamba tayari unaona hapo yani ni ile wote. Sasa hapa bado hawajanini.
Yaani haijalishi wewe kama unaweza kuja kwenye sherehe, wewe njoo.
Alafu sasa tunakutana na huyu bwana ambaye hana vazi. Kaka Nyosingo, hebu tuambie ni nini hasa ambacho tunajifunza hapa katika somo la leo?
Yani unajua tumeitwa wote. Yani harusi kwa mfano yule ambaye alikuwa hajavaa nguo ya harusi ni wanaportray kama vazi la haki ya Kristo. Yani kwa hiyo tumeitwa wote, lakini je, nani amevaa vazi la Kristo? Yani vile vile Mungu ni wa hiari, yani anatupa yani kumchagua ama kunali, lakini kuna siku itafika ambapo yani kama hujavaa zile vazi lake la haki utatupa nje, na kama tulivyoona kwenye ndi. Kwa hiyo maybe tuko hapa maybe, lakini kuna siku ambao na watu wanaitwa kila siku, wito inatolewa, lakini kuna siku Mungu unakuta watu ambao wameitwa hawaja, afu wanaenda tu wanachukuliwa tu anybody, yani wote wanakuja kwenye harusi. Kwa hiyo tukiwa tunaitwa inabidi tuvae vazi la Kristo. Asante. Hilo yule ambaye alikuja kukaguliwa, yule ambaye alikuja kwenye harusi ni Yesu Kristo, lakini huyu ni binadamu maybe ambaye bado hajamkiri maybe Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Amina. Kaka Method, hebu tuambie hapa ni nini ambacho tunakipata kwenye wote wameitwa lakini wachache ndio wamechaguliwa.
Asante. Mara ya kwanza wito Mungu aliwatoa wana wa Israeli katika sehemu ambayo hawakustahili kabisa kuchukuliwa. Kwanza lilikuwa taifa dhaifu sana, na Mungu akawachukua. Lakini wana wa Israeli walikuwa na kitu special sana. Naona pale nyumbani nikiwa na familia yangu na baadhi ya watoto wa majirani, juzi kati tulikuwa tunajifunza kuhusiana na mapigo 10 yale yaliyowapata watu wa Misri. Unaona kwamba wana wa Israeli wakati wapo kwenye nchi ya Gosheni wametulia, hakiwapati chochote, lakini wa Misri inawapata. Walikuwa na nini hasa cha special? Wamealikwa harusini, wamepewa fursa. Mungu anakuja anaielezea kwenye kitabu cha Yeremia, Ezekieli anaelezea. Lakini namna gani unaona kwamba wana wa Israeli hata alipokuja Yesu mwitikio wao ulikuwaje? Ulikuwa hafifu kabisa. Manabii wengi walitumwa kwao, wakahubiri mambo mengi sana, lakini mwitikio haukuwa kama vile Mungu alivyotarajia. Mahali fulani anasema kwamba nimeamka asubuhi na mapema, nimewapigia kelele, lakini hamkusikia. Hicho chote tunakiona. So Mungu anachotaka tujifunze hapa, anatuita. Unakuwa na mambo mengi wakati unaitwa, unakuwa na makandokando mengi. Wakati Paulo anaielezea kwenye kitabu cha Waefeso, kianzia kwenye sura ya 2, ya 3 mpaka ya 4, namna anavyoeleza kwamba Mungu anapokuita si kana kwamba anakusafisha kwanza alafu ndo akulete sehemu ili akufundishe. No, anakuita kwa namna ambavyo ulivyo. Ndivyo tunachokiona kwenye Mathayo 22. Anakuita kama ulivyo na madhaifu yako. Zeni sasa anaanza kukutrain, alafu wewe unafanya uchaguzi. Na nimejifunza jambo la ajabu sana katika Biblia. Nimeona kwamba Mungu kuna jambo hawezi kulifanya. Mungu hawezi kuingilia maamuzi ya mtu. Mtu anavyochagua, Mungu hawezi. Sasa
Asante. Ni turudi kwetu sisi. Je, tumepokea huu mwaliko? Maana hapa ni sisi ndo tunaoongelewa. Kama Yesu alikuwa anamuuliza Petro, je, unanipenda? Sasa hapa ni je, umepokea huo mwaliko na uko kwenye wateule? Kaka Henry, tuambie inakuwaje kwetu sisi ambao ndo sijui sisi ni waalikwa wote sasa au ni wateule?
Tukirudi kwenye muktadha wa somo lenyewe, wa fungu lenyewe, pointi ya kwanza, unaweza ukafikiria ukasema huyu mwenye harusi ametuma watumishi, watumishi wamepigwa, wengine wameuawa, alafu hashughuliki na wauaji. Kwa nini wauaji amewakaushia tu? Yeye focus yake ni ile harusi iende. Labda huenda labda anasubiri kwanza harusi ikishafanyika tuanze kushughulika sasa na wale wauaji. Huenda. Lakini tukirudi kwenye swali, kwenye konsani ya swali uliouliza kwamba sisi wote tumealikwa. Ni kweli sisi wote tumefanyaje?
Tumealikwa.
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 Na ndio maana injili ilikwenda kwa watu wote wa kila lugha, kabila na jamaa na watu wa rangi zote. Ni kweli wote tumefanyaje?
Tumealikwa.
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 Na kweli tumeitikia wito na tumeingia mpaka wapi?
Mm-hmm.
Makanisani. Tumekuja, tumesema harusini tumeingia. Lakini swali ni moja.
Mm.
Wakati tunaingia kanisani au tunaingia kwenye harusi, tulipitia mlango upi?
Mm.
Katika mlango tulipita, je, tulipewa vazi na bwana harusi?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hapo ndo utofauti tunapoibuka sasa.
Mm-hmm.
Maanake kwamba tabia zetu, je, tunapompokea Yesu kama kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tabia zetu zinabadilika? Maana anapozungumzia vazi anazungumzia tabia, kwamba tabia zetu zinabadilika au tunabaki vile vile kama tulivyotoka kule nje kuingia harusini.
Mm. Mm.
Na ndio maana naambia kwamba yule ambaye tabia yake haitabadilika, vazi lake halifanani na vazi linalovaa kwenye harusi, atatupwa nje na kutakuwa na kilio na kusaga nini?
Mm.
Na
Amen.
Na kusaga meno.
kusaga meno. Na ndio anakuja kuconclude anasema kwamba walioitwa ni wengi, lakini waliopita mlangoni kwa bwana harusi kuchukua vazi la harusi ndio wateule.
Mm-hmm.
Maanake sisi tunapoitwa wengi na Mungu, je, tunakubali kuvua mavazi yetu, tabia zetu mbaya na kuvaa vazi la harusi ili tuwe miongoni mwa wale wateule? Ndio hilo swali ambalo linakuja kwetu. Sisi tumeitwa wengi, lakini bado tabia zetu hazijafanyaje? Hazimpendezi Mungu. Bwana harusi hafurahishi na tabia zetu.
Mm.
Maana yake itakapokuja tutakamatwa, tutafungwa miguu na mikono, tutatupwa kwenye giza la nje. Asante.
Asante. Wakati tunasema kwamba hashughuliki na hao watu wengine, tayari tunaona ni kwamba wakati harusi inaanza huku nje kuna kilio na kusaga meno. Kwa hiyo hata huyu mtu anayetolewa anaambiwa unaenda kwenye kilio na kusaga meno, kwamba ambaye hajapokea mwaliko ni kilio na kusaga meno, ambao wamefanya hizo jeuri ni kilio na kusaga meno.
Huko meno.
Kwa hiyo ni huko kinachoendelea nje ni kilio na kusaga meno. Yaani harusi ni moja na wote mnaenda, we huendi, wote mchomwa moto, mnalia na kusaga meno huko nje. Kwa hiyo tutafakari haya mpenzi mtazamaji. Je, sisi ni wateule au bado tu tupo kwenye ile wote, lakini bado hatujaamua kuwa wateule, hatujavaa lile vazi? Kabla tujamaliza tupatie ombi. Yes.
Okay, tuombe. Asante Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Tusaidie tuvae vazi lako la haki yako. Najua utatenda hivyo sasa na mapenzi yako, kwani tumeomba ni katika jina lililo jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Amina.
Amina.